يا مجيب.
وسلم على نبي مصطفى وعلى آله وصحبه ومن تبع هداه وبعد. Alhamdulillah, kwa siku ya tatu leo bado tupo naye shekhe letu mlezi Fadilat al-Ustadh Said Ali Hassan, mudir wa Markaz Al-Ikhlas Gongoni, na tukiendelea na darsa ya tafsir na bado tupo katika Suratu Tahrim. Inshallah, kabla kumpatia majali Sheikh, tafunguliwa na matayasar na ndugu yetu Ustadh Ali bin Abdurrahman Kimai.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي لم تحرم ما أحل الله لك تبتغي مرضات أزواجك والله غفور رحيم. قد فرض الله لكم تحلة أيمانكم هذا قال نبأني العليم الخبير. إن تتوبا إلى الله فقد صغت قلوبكما وإن تظاهرا عليه فإن الله هو مولاه وجبريل وصالح المؤمنين والملائكة بعد ذلك ظهير. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم وبلغ رسوله النبي الوفي الكريم، ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا ونصيرنا ومن إليه مصيرنا وولي النعمة علينا من الشاهدين وله من الذاكرين، والحمد لله رب العالمين. قوله تبارك وتعالى: قد فرض الله لكم تحلة أيمانكم والله مولاكم وهو العليم الحكيم. Aya ya kwanza katika sura hii imekoma bismain min asma'illahi subhanahu wa ta'ala, wallahu ghafurur rahim, au majina matatu au mawili taban. Na الحديث عن أسماء الله الحسنى حديث طويل وحديث شيق. Kuyazungumzia asmaullahi alhusna ni habari ndefu, lakini ina mahaba fi qulubi ulil iman, kutajiwa majina Mwenyezi Mungu Subhana na kujua maani ya majina Mwenyezi Mungu Subhana, na ni muhimu sana. Walillahi alasmaul husna fad'uuhu biha wadhar alladhina yulhiduna fi asma'ihi. Na ulama alislam wameandika wengi kuhusu asmaullahi alhusna na khasais ambazo ziko katika asmaullahi alhusna. Ni hadithun tawil, na leo nitaka kuizungumzia hii qad farada Allahu lakum tahillata aymanikum. Hapa kwenye aymanikum kwataka mazungumzo marefu kulingana na jamii zetu leo zinavyoishi na mayamini, Mtu ula yamini bila kujali. Biidhnillahi alkarim idha kana lil sura hii katika Suratu Tahrim, Mola Subhanahu hii aya ameikomesha kwa sura hii kwa majina yake matukufu ambayo yana dalala, yana maana. Yeye saa nyingine fi ayatin wahidatin yuraji'u mi'atay tafsir, tafsiri 100 au 200, aya moja tu ataka kuihakikisha. Sasa angalia wakati wake, mwaka wa 728 Hijiria ndo amekufa Ibn Taymiyyah. Kutoka wakati ule mpaka leo kumepita tafsiri ngapi? Sasa ikiwa wakati wake alikuwa yuraji'u mi'ata tafsir au mi'atay tafsir, ni maana kwamba kulikuwa na tafsiri ngapi wakati wake? Wa hal kana ma'ahu kullu tafasir? Je, alikuwa na tafsiri zote au alikuwa ana hadhihi alkamiyya min at-tafasir? Ndio ile Zamakhshari akasema inna at-tafasira fi Qur'an, na wakafanya adabu katika Qur'ani na yote yametajwa. Inna sami'na Qur'anan ajaban, ndio hii katika suratul Jinn. Ukienda katika suratul Ahqaf utaona adabul jinn walipoisikia Qur'ani yutla. Wa idh sarafna ilayka nafaran min aljinni yastami'una alquran falamma hadaruhu qalu ansitu falamma qudiya wallaw ila qaumihim mundhirin qalu ya qaumana inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa ila akhir al-ayat, al-ayat al-awakhir min surati al-Ahqaf. Tunalo litaka ni wa idh sarafna ilayka nafaran min al-jinni yastami'una al-Qur'ana falamma hadaruhu qalu ansitu. Hii ansitu, majini wafanye adabu na Qur'ani, ansitu. Na sisi tumeamrishwa wa idha quri'a al-Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu. Hal nastami'u lahu wa hal nunsit hinama yutla al-Qur'an? Tuangalie, mwingine ajifanya ni wali sana upenda Qur'ani, ameifungua kwenye duka, yeye uangalia kuhesabu senti tu, umenipa ngapi, zimbakia ngapi Qur'ani yasoma. Aina al-istimaa wa aina al-insat lil-Qur'an al-Karim, fastami'u lahu wa ansitu. Na majini ndio hawa. Kwa hiyo Qur'ani ndio hii ambayo kwamba yatakiwa tuwe na adabu nayo sana na tufuatilie, na huwezi kupata ladha ya Qur'ani vile vile mpaka uisome kwa lugha ya Qur'ani. Nikisema hili, kuna tafasir bilughatin ukhra, tafsiri kwa Kiingereza, tafsiri kwa Kiswahili ziko kadha wa kadha, utafahamu baadhi ya vitu, lakini huwezi kupata ladha ya Qur'ani, Qur'anan arabiyan ghaira dhi iwaj. Huwezi kupata ladha mpaka urudi katika tafasiri ambazo kwamba zaifasiri Qur'ani bilughati al-Qur'an, bilugha al-arabia. Hapo ndio utapata ile ladha ya Qur'ani, utapata utamu wa Qur'ani. Sikwambii usizirejee nyingine, rejea, zitakusaidia, lakini sehemu fulani kama pamoja qad faradallahu lak. Na hizi iltifatat Qur'aniya pia tuziangalie. Ndio tukwambia Qur'ani si rahisi kwamba mtu aweze kukaa kafasiri tu. Kuna vitu sampuli hii, pa maneno huja kwa sura kadha, mara yakabadilika. Iltifatati zile uzielewe kwa nini na asbab na hikma, mbona imekuja namna kadhaa. Ya ayuha nabiyu idha talaqtumun nisaa, ya ayuha nabiyu, suratu Talaq ambayo iko kabla hii, angalia imeanzaje na imebadilikaje ghafla. Ya ayuha nabiyu, almukhatab huna wahid wa huwa an-nabiyu sallallahu alayhi wasallam, idha talaqtumun nisaa, hakuambiwa idha talaqta, idha talaqtum, almukhatabu huwa liwahada, walakin pop imebadilika, idha talaqtumun nisaa. Vitu namna hii ujue katika Qur'ani, uslubu namna hii uifahamu katika Qur'ani. Utaifahamu vipi? Utaijuaje? Lazima urudi, lazima usome, lazima upige magoti. Tafsiri Qur'ani kwa maoni, kwa lugha yako tuona kwamba hii lugha ya Kiarabu fasiri ya Qur'ani. Basi Mtume akwambia ukipata huwa umekosa. Je, ukikosa? Usifasiri Qur'ani kwa maoni tu. Qad farada Allahu lakum tahillata aymanikum, Mtume ameapa yamini. Mola Subhanahu wa Ta'ala, na yeye ndiyo kiongozi wa umma, Na taban tujua kuna mambo ni makhsus, ni katika khasais nabii sallallahu alayhi wasallam, lakini kuna mambo ni ittiba, ni kufuatwa, kwa sababu yeye ndiyo qaidul umma, yeye ndiyo kiongozi, yeye ndiyo alokuja kuelimisha huu umma wajue lenye kumridhisha Mwenyezi Mungu ni gani na lisomridhisha Mwenyezi Mungu ni gani. Lakini usishike kaida kwamba mtume amefanya kule alofanya mtume ukafanya. Kuna mingine ni katika khasais an-nabii sallallahu alaihi wasallam, mwingine hawezi kuingia. Hayo yote pia ulama wa Kiislamu jazahumullahu khaira wametubainishia zile khasais. Sasa hapa kuna sheria mtume amefanya au Mola amemtaka afanye ili iwe ni sheria. Ingiliwe ni kitu akatoka kidogo kwenye hudhur, pengine ndio akasahau, basi hata mtume pia. Lakini mbona tuambiwa mtume siku moja aliswali dhuhuri rakaa 5? Hadithu sahih, alisali salata dhuhuri rakaa 5 na masahaba wakamfuata mpaka rakaa ya 5, wakamfuata mpaka ile rakaa ya 5. Akipiga salamu mtume akaulizwa, azida fi salati ya Rasulullah, mnasit, swala imezidishwa ama umesahau? Hii swala leo imezidishwa? Na masahaba maana ya kumfuata ilikuwa wahi bado uko. Hii haimaanishi wala usifanye huja. Imamu wako akisahau dhuhuri ndio rakaa ya 5, unaona hakika ni ya 5, ukasema Sheikh alisema siku ile masahaba alimfuata mtume, masahaba alimfuata mtume, wahi bado huko, pengine ndani ya swala ameambiwa adhuhuri badili ya 4 ni 5. Je, imamu wako ameambiwa ni nani? Kwa hiyo tusichanganishe hizi kadhaya. Imamu akisahau tutamtanabahisha, ametanabahi fahuwa, hakutanabahi kama rakaa na hakika 4 zimetimia, kaa chini msubiri au lakini kumfuata wakati unayaqini hii ni rakaa ya 5. Kwa kisali pa imamu alipopiga mpaka ukipiga salamu niko Malindi, leo niko Kilifi, ushapiga salamu, sisikilia Mombasa, yaonyesha haikukamilika hii swala leo. Jamaa, tabaa hii ndio hali yetu. Kuna nyingine biashara ufanya ndani ya swala, kuuza na kununua huwa ni ndani ya swala, Sheikh. Basi afadhali ni mingine kama kuuza, kuna nyingine mpaka machafu. Zinaa pengine haifikiria zina ndani ya swala. Ni hatari kiasi gani hicho? Qad farada Allahu lakum tahillata imanikum. Baada ya mtume kula yamini lile, ikiwa ni kwa sababu ya asali, ikiwa ni kwa sababu ya nana Maria al-Qibtiyya al-Misriya, Mola amwambia mtume sallallahu alayhi wasallama, bainishia tahillata aymanikum, kufungua yale mayamini yenu. Umekula yamini, na ni masala yataka maelezo, basi Mola ameweka mlango wa kufungua. Lakini pia kwa sifa katika sifa za Mwenyezi Mungu, mathalan wa rabbil Kaaba. Rabbil Kaaba si katika asmaullah. Wa rabbil Kaaba mimi sifanyi kadhaa, wa rabbil Kaaba mimi nitafanya kadhaa. Rabbil Kaaba mathalan, Rabbil Kaaba sio jina la Mungu, Rabbil Kaaba ni sifa, yeye ndio Mola wa, lakini wallah ni jina la Mwenyezi Mungu, Tallah ni jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Isma Rabb, litakase jina la Mola wako. Kadhia huna ni qadhiyatu al-ism. Sasa ikiwa jina atakiwa ulifanyie tasbih litakase, je, sahibu al-ismi ambaye ni Mola, dhatuhu sharifatu dhatuhu al-karimatu. Sasa majina Mwenyezi Mungu hafai kuchezewa. Unapokula yamini, ikiwa ni maneno mimi sitokwenda mahala fulani, hilo haliamkuliwi ni yamini katika sheria. Mimi sitokwenda mara umekwenda, mimi nitakwenda mara hutaki tena kwenda, hilo sio yamini, maneno umesema tu, mujarradul kalam. Lakini pale ulipotumia jina la Mungu, jina ambalo kwamba lina adhama, jina lilokuwa ni tukufu, wallahi la ukallimu fulanan, wallahi mimi sisemi na fulani, kesho utakuona uzungumza naye, ilikuwaje? Mmeamua basi tuzungumze naye, lakini ulisema wallahi, wewe ulikula yamini wewe. Kwa hiyo masala si mepesi, kwa sababu ulituambia wallah kwa jina lolote katika majina ya Mwenyezi Mungu ukaapia, au kwa sifa katika sifa za Mwenyezi Mungu, tanaqidul yamini, yamini litakuwa wewe ni halif. Kisha kuna lile almahlufu alayhi, unaposema wallahi la ukallimu fulanan, ile siseme na fulani, lile ndo almahlufu alayhi, umeapa kwa ajili ya lile. Mara kesho tukuona tukallimu dhaka alfulan, ule fulani wazungumza naye. Sasa hii ni yamini, na yamini Katika Qur'ani tumeonyeshwa namna ya kulitangua, yani qad farada Allahu lakum tahillata aymanikum, kufungua mayamini yenu Mungu amewabainishia. Bayani hii iko wapi? Bayani hii iko katika sura mama, waweza ukapatwa ni hatari. Leo jina la Mwenyezi Mungu, wallahi la af'alu kadha, mara tukaona taf'al, wallahi kadha. Hapana, jina la Mwenyezi Mungu, majina ya Mwenyezi Mungu yana uzito mkubwa sana. Kwa hiyo ukila sitofanya, umefanya, nitafanya, hukufanya. Na taban katika Qur'ani, katika suratul Baqara pia kumekuja yamini fulani, Qur'ani kaliita laghawul yamin, wanazondo balaghul yamin, la yu'akhidhukum Allahu billaghwi fi aymanikum walakin yu'akhidhukum bima kasabat qulubukum. Kuna laghawul yamin, yani ile wallahi imetoka hukukusudia, wallahi sifanye, lakini haiko ndani ya moyo. Laghawul yamin ile hupatilizwi, lakini wallahi au umelifanya kama Kiswahili, wallahi billahi tallahi, huwezi kutuambia ni laghawul yamin hiyo. Hii kidole chote hapa mara tatu kimekaririka hapa, kisha tuambia laghawul yamin. Hilo ni yamini. Kwa hiyo lile ulilosema sitofanya, usifanye, nitafanya, ufanye. Usipofanya hapo ni lazima utoe kafara. Kafara lenyewe liko katika Suratul Maida, la yuakhidhukum Allahu billaghwi fi aymanikum. Laghwul yamini Mwenyezi Mungu hawapatilizi, walakin yuakhidhukum bima aqadtumul ayman, umefunga ndani ya moyo kwamba ni hivi tu, na kila mmoja jua yalo ndani ya moyo wake. Anta adra biqalbika min ayi ahad, wewe hujua zaidi moyo wako kuliko mwingine. Aqadtumul ayman, yamini umelikaza ndani ya moyo. Hili ni lazima ulitolee kafara kama umekwenda kinyume cha vile. Walakin yuakhidhukum bima aqadtumul ayman fakaffaratuhu, angalia kafara lake Mungu ametubainishia, it'amu asharati au kuacha huri mtumwa. Haya matatu bitakhyir, angalia waweza kufanya lipi katika haya matatu. Hapa kuna takhyir au yufidu takhyir, na mambo ni matatu haya yaliyotajwa kwanza. Fakaffaratuhu it'amu asharati masakina min awsati ma tut'imuna ahlikum au kiswatuhum au tahriru raqabatin faman lam yajid, kama hayo hayakupatikana ukuweza, fasiyamu thalathati ayyam, ni ufunge siku tatu. Hilo ndio kafaratul yamin. Irejelee hii aya katika Suratul Maida, uiangalie kwa makini. Kwa hiyo masala ya mayamini leo twayaona watu hula mayamini bila ya kujali, wallahi kadha, wallahi kadha. Ikiwa ni laghul yamin ile usamehewa, la yuakhidhukum Allah. Wewe usiseme wallahi siku fulani pale ilikuwa ni Mtume alayhi salatu wasalam atuambia, man halafa ala yamini, man halafa ala yaminin wa raa ghairaha khairun minha, umeapa kwa yamini, mathalan sizungumzi na fulani, pressure zilikupanda pale, sukari ilikuwa iko juu, wallahi mimi na wewe he. Na saa nyingine kuna wengine inakala kama tutaonana huko huko, wakujua, lakini wewe kuna wengine alyaminul khamus, watu hutoa ushahidi saa nyingine makotini wa urongo, kwa sababu washafanya nini? Ametengezwa huku, akawa yuko tayari hata kushika msahafu, hajali. Hiyo ni hatari sana. Hiyo ndo alyaminul ghamus, Mtume alayhi salatu wassalam atuambia. Kwa hiyo masala ya mayamini tuchunge ndimi zetu na tuangalie ahkamu shar'i katika masala ya mayamini, na yamejaa ndani ya majumba, yamejaa mabarabarani ya yamini yenu. Kwa hiyo kama umekula yamini, Mola atuambia namna hiyo, qad farada Allahu lakum tahillata aymanikum, Mungu amewabainishia namna ya kufungua mayamini yenu. Na kalimatu ayman, tupenda vitu namna hii nyingine kuviishiria aymanikum. Qur'ani imetumia ayman, lakini sio kwa maana mamoja. Kila mtu akwambia al-yamin washamal, hii katika lugha ni makosa. Katika lugha aljanub tuambie washamal, januban wa shamalan bifathi shin, lakini ukituambia alyamin tuambie nini? Ashimal bikasri shin. Kila kitu kina mukabili yake. Ukiambia usiku kinyume chake nini? Utasema uwanja wa mpira mchana, si ndio mukabili yake?
Kwa hiyo ukisema al-yamin al-arabiyya al-fusha tuambie nini? Ashimal ndio muqabil. Washabu al-maimanati ma ashabu al-maimana wa ashabu al-mash'amati ma ashabu al-mash'ama. Lakini yamin ikawa muqabili yake ni shamal, la janub ndio muqabili yake ni nini? Shamal katika lugha ya Kiarabu. Hadha yuqabiluhu hadha wa hadha yuqabiluhu hadha. Sasa kuna yamin kwa maana ya mkono wa kulia. Qurani pia imetumia hii yamini mkono wa kulia, jamu yake vile vile ni aiman. Yamini kwa maana ya kiapo, jamu yake ni aiman, na zote zimekuja ndani ya Qurani. Qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un walladhina hum 'anil laghwi mu'ridun walladhina hum lizakati fa'ilun walladhina hum lifurujihim hafidhun illa ala azwajihim. Hapo utaangalia kizuri ya akhi, wewe umejua kizuri, anataka hicho, sitaki hiki. Akweseni yako anataka hicho, shakilenga ushakipiga kwamba hiki ni kizuri kuliko kile. Sasa wewe hujua kizuri, Mungu hajui kizuri? Ha? Wewe umejua kizuri na ukaweza kuchagua. Mwenyezi Mungu hajui kizuri, hawezi kuchagua. Lugha ya Qur'ani, lugha ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, chaguo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qad farada Allahu lakum tahillata aymanikum. Kwa hiyo aimani hii ni jamu ya yamin, ambayo kwamba yamini yenyewe ni kiapo, na kuna aimani ndani ya Qur'ani ni jamu ya yamin kwa maana ya nini? Kulia, kinyume chake ambao ni kushoto. Wallahu maulakum, Mwenyezi Mungu ndiye maulakum. Dakika zimekwisha, na hili neno la maula sitaki nilipite hivi hivi. Kwa hiyo kama nitaliacha kulingana na kwisha dakika, lakini kesho, kwa sababu kuna vitu vingine sisi vyatuletea matatizo, vyatuletea mizozo katika ufahamu. Sasa neno la maula mathalan, tusipolipa maelezo, basi laweza saa nyingine ukienda ukapigwa ni mawimbi fulani, hadithi ile wanayoitumia ndugu zetu Mashia. Mtume sallallahu alayhi wasallama alipomshika mkono Sayyidina Ali bin Abi Talib katika Ghadir Khum, akasema man kuntu maulah fa aliyun maulah. Kama kuna mawimbi kama hayo ni dharura tubainishe. Man kuntu maulah, watuambia ona bana, Mtume alisimamisha msafara ataka kuonyesha kwamba Sayyidina Ali ndio khalifa baada yake. Ameonyesha wapi? Man kuntu maula, hiyo maulahu maana yake ni khilafa. Ndiyo, man kuntu maulahu sawa, lakini maulahu maana yake ni khalifa. Neno la maula ndani ya Qur'ani limekuja kwa sura mbalimbali. Neno la maula lina maani kadha wa kadha. Kwa hiyo hili neno la maula sitopenda mimi nilipite, nitakoma hapa kulingana na wakati, lakini kesho kidogo, wallahu maulakum, tuelekeze darbini zetu katika neno la maula na hii hadithi man kuntu maula fa aliyun maula. Kuna mafuhumi gani ndani ya hadithi hii? Ni maula kwa maana ya khalifa au ni maula kwa maana gani? Na neno la maula limekuja kwa wingi ndani ya Qur'ani, lina maana gani? Hata moto pia Mungu atuambia hiya maulakum, moto hiya maulakum. Sasa moto ni khalifa wenu? Imekuja ndani ya Qur'ani, Mungu ametaja mahala fulani katika sura Muhammad, sema hiya maulakum wa bisal masir. Sasa Mola pia ni khalifa? Ala hadha almafhum itakuwa moto ni khalifa pia. Mtanisamehe ndugu zangu, hapa nitakoma kulingana na wakati, lakini kesho insha Allahu taala kidogo
Ustadh Mubarak Ahmad Awes, misukosuko. Hata nyumbani kwa Bwana Mtume Muhammad kulikuwa na misukosuko, ni sunnatul haya.
Naam.
Lakini habibi, fankihu ma taba lakum minan nisa mathna wa thulatha wa ruba. Wengine hupenda wakaingia katika fungu la mathna wa thulatha wa ruba, lakini
Kama wewe au wewe bado
yule malika
yaka ani wasma' ya jara, marhaba marhaba, hat min kalamik.
yule amira nyumbani huwa anasema ukiongeza wa pili wa tatu nitafungasha nende zangu. Sasa mambo yamelipuka, ameona jumbe au ameona ishara. Je, katika yamini ameniambia shika msahafu kula kiapo, sema wallahi sina mke wa pili.
Je, hili mimi nifanyeje? Nikifanya
Utuchemsha zaidi na zaidi na zaidi. Hadha bahruna. Kwanza ifahamike kwamba wivu ni jibilla nisaiya, hani maumbile yakiwa kapambana na mambo kosa la hizi, labda kama niliokwenda kuolea, angalia siku ile nilivaa nguo gani, pengine pia si dharura, lakini haya tunakusema, lakini nguo zote kabati zima zimechanwa, zimetiwa moto, nini maana yake? Hutokea kadhaya kama hizo. Sasa ule mwenye kuendesha lori lile semtrele yale haliendeshi kwa maguvu, hana maguvu ya kupambana na lile tani sijui ngapi zile, tairi moja tuna matairi pengine karibu 20 na ngapi yale, aendesha kwa nini? Utumie akili, utumie akili. Kwa hiyo kadhia hii ukiingia katika taaddud ni kadhia taka akili, yataka busara. Ukikosa akili, ukikosa busara, ni lazima utaingia kwenye mtihani. Na kama jana pia tulivyosema, saa nyingine hata mke mmoja pia kabla taaddud, yule yule mmoja umekosa akili, umekosa busara, basi itakuwa nyumba yako saa zote ni moto. Je, kama kuna taaddud? Sasa ni kadhia, si maguvu kwamba wewe bodi ulionayo na kimo wewe waweza kupambana, si maguvu habibi, umefahamu? Pengine hata kama ulivyosema umeshika na mswahafu, wallahi billahi tallahi, na ushike na mswahafu, pengine pia sikuamini na maamini yote hayo. Kama hakuna dini kutakuwa ni mushkili. Sasa lazima kuwe na dini pande zote, kwako kuwe na dini kwake, kukiwa kuna dini na kwamba lau ametanazal ana haki katika sheria fa ilitokea ihda azwaji Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, yamini hiyo ile lagha yamini ndio haina kafara, lakini kafara litakuwa liko pale pale. Naam, nafikiri tumefahamu vizuri. Viazi hivi si duni wala sio vile vya juu. Sasa Qur'ani haikubainisha nini, min awsati ma tut'imuna, kile cha katikati, maana yake kisiwe ni cha juu sana wala kisiwe ni cha chini sana, cha kati na kati ambacho kwamba watu hutumia ghaliban, basi kile ndio mlishe. Sasa kaida min awsat. Sasa min awsat itategemea pengine pale ulipo mujtamaa gani wewe uko, pengine mujtamaa huu awsat ya hapa hailingani, haiwi ni awsat kwa kule, kama anavyosema saa nyingine tajiri wa hapa kina mala fulani maskini, au sio? Si wa namna hiyo. Hapa mtu pengine anaweza kuwa ni tajiri, lakini akienda mahala fulani kule, kulingana na walioko kule, aisabiwa ni maskini. Mtu hapa ni mwana wa chuoni, lakini akienda kule nursery school, ataingia nursery tu hadhana kule, kulingana na kule namna kulivyo. Sasa min awsat itategemea. Unafahamu eh? Qur'ani qaidi iliyoweka min awsat ma tut'imun au kiswatuhum. Sasa kiswa haikutwambia nao ni ghali, umefahamu hivyo, au ni ya chini. Sasa yuhmalu almutlaqu ala almuqayyadi, kama anavyosema usuli hiyo, ndio hii hapa ni muqayyad min awsat ma tut'imun, basi au kiswatuhum vile vile min awsat ma taksun, vile vile ni awsat. Yuhmalu almutlaq ala madha? Ala almuqayyad. Nafikiri mnaelewa. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran sana fadilatul ustadh. Hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini vile vile kumshukuru shekhe letu kwa mingi ya faida ambayo kwamba tumeyapata. Inshallah khitamuhu misk, kesho biidhnillah tutakhitimishiwa. Baada ya hapo shekhe ana safari, tutamani tungeendelea kuwa naye. Mwambie ustadh tutakumisa hapa, akasema ya leti ingekuwa naweza kujigawa ningejigawa, lakini haliwezekani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mhifadhi inshallah mpaka pale atakapotukutanisha naye tena inshallah. Palipobaki tutahitimishiwa kwa dua kama ilivyokuwa ada.
Allahu akbar. اللهم صل على سيدنا من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار.
Amin. Amin.
اللهم يا من علم إبراهيم علمنا، ويا من فهم سليمان فهمنا.
Amin.
اللهم يا من علم إبراهيم علمنا، ويا من فهم سليمان فهمنا. اللهم يا من علم إبراهيم علمنا، ويا من فهم سليمان فهمنا برحمتك يا أرحم الراحمين.
Amin.
وصلى الله عليه وسلم. جزاكم الله خيرا وبارك الله فيكم.